Ya kwamba tutafanya mambo ya maji. Tuko na mradi kubwa ambayo imetugharimu karibu shilingi bilioni 20 hapa Karimenu. Maji sasa, wiki 2 iliyopita maji imefika hapa Ruiru. Tunaelewana? Another 2, 3 weeks maji itafika Githurai, na tumesema 70% ya maji ya pale Karimenu itakuwa ya hapa Kiambu. 30% mtusaidie ifike Nairobi, ama mtatukataza maji? 30% peke yake, so ile ingine nyingi itatumika hapa. So nimeongea na watu wa Wizara ya Maji, ile maji tuliahidiana itafika hapa. Sasa tutaongeza kwa sababu we have all the requisite networks to make sure that we deliver water in Ruiru. In another 2, 3 weeks, we will deliver water in Githurai as per our commitment. Tuko na shida kidogo kwa sababu hiyo maji haijafika Thika, na mimi nataka niseme ya kwamba tayari tumeanza kupangana, kidogo ilibaki nyuma, lakini nimeambia wizara waongee na yule contractor, na sasa tutapanga. Inahitaji an extra almost 4 billion shillings to get water to Thika and Witeithie na hiyo sehemu yote hiyo. Mimi nataka mniwaambie, mnipatie tu nafasi kidogo kama ya mwezi moja nimalize mazungumzo ndio tuanze hiyo project. Vile vile tuko na mradi wa Ruiru 2 ambayo ingepatiana maji mpaka hata huko Kiambaa, ile wa huyu kijana Kawanjiku amesema. Hiyo mradi ilikwama kwa sababu contractor alipatiwa hiyo kazi karibu miaka 7 iliyopita, na amekuwa mkora, amekuwa mjanja, so tunampangia ndio aende afanye kazi ingine, hata kuchoma makaa ni kazi, anaweza kwenda kufanya hiyo, alafu ndio tutafute mtu mwenye atakuja kukamilisha hiyo kazi, ndio tuweze kupata maji ya kule kutoka Ruiru 2 iweze kutusaidia kufikisha maji the other places that we are looking for water. Mimi nataka vile vile niseme ya kwamba katika ile miradi ingine, mipango ingine yote, tutashirikiana pamoja na viongozi wenu. Tuko na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu, tunapanga biashara na tunapanga kuzalisha uchumi, tuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya is on sound footing. Wakati hii mradi inaendelea hapa, tumekubaliana na huyu contractor